LATRA wametufundisha namna ya usafiri salama na rafiki wa mazingira. Tumejifunza katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Lakini mheshimiwa, kupitia app ya LATRA tumejifunza kwamba ile hofu ya kujua ndugu yako yuko wapi, amefika wapi sasa hivi, gari hilo liko wapi, kumbe tumekwenda kwenye usafiri endelevu. Sasa hivi kila kitu unapata kwenye kiganja. Tumejifunza kupitia maonyesho haya. Huna haja ya kumpigia kondakta kumuuliza abiria wangu yuko wapi. Kila kitu kipo kwenye kiganja, unaangalia basi lipo, nafasi zipo, linaondoka saa ngapi, liko wapi, limefika saa ngapi. Hii ni kazi kubwa. Nikasema Mheshimiwa Waziri Mkuu, siwezi kukaa nalo hili, lazima nikufikishie na lazima tuwapongeze LATRA. Piga makofi kwa kazi kubwa kwa LATRA.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni taasisi ya umma.
Ni siku nyingine mtazamaji, tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu, ambapo mimi na wewe mtazamaji wa kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo tunakutana kwa lengo la kufahamishana kuhusiana na maendeleo ya sekta hii ya usafiri ardhini hapa nchini. Kumbuka maendeleo haya yanachagizwa na jitihada za dhati kabisa zinazoendelea na zinazotekelezwa chini ya uongozi mahiri na maridhawa kabisa wa serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia Wizara ya Uchukuzi chini ya uongozi maridhawa kabisa wa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, mbunge na waziri wa uchukuzi, vile vile kupitia Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inaongozwa na mkurugenzi mkuu wake CPA Daktari Habibu Juma Suluo. Bila kusahau mtazamaji, mamlaka hii ya LATRA inaongozwa ama inasimamiwa kwa ukaribu kabisa na bodi ya wakurugenzi ambayo inaongozwa na Profesa Ahmed Mohamed Ame, ambayo bodi hii mtazamaji inahakikisha kwamba management ya LATRA inatekeleza majukumu yake kama inavyotakikana ili kufanya sekta hii ya usafiri ardhini iwe endelevu na yenye tija na manufaa kwa sote. Mimi ni Binti Jumbe, tafadhali ambatana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki kufahamu kile kitu kizuri ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Karibu.
Nishati safi.
Mtazamaji, kipindi hiki cha leo kinaangazia kuhusiana na mafunzo yaliyoandaliwa na LATRA kwenda kwa wafanyakazi wake yanayozungumzia kuhusiana na masuala haya ya afya, maadili mahala pa kazi, uadilifu, mapambano dhidi ya rushwa, usalama mahala pa kazi pamoja na magonjwa haya yasiyoambukiza na swala hili la saratani. Hapa twende tukamuone na kumsikiliza Bi Doris Mwakibete ambaye ni kaimu meneja rasilimali watu na utawala, ambaye hapa anatujuza lengo mahususi la kuwapatia watumishi hao wa LATRA mafunzo haya.
Leo hii tumepata fursa hapa katika Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini kuandaa mafunzo ya kuwajengea uwezo, lakini pia kuwapa elimu watumishi ya kina kwenye maeneo mawili tofauti. Eneo la kwanza lilikuwa masuala ya afya, ambapo watumishi wa mamlaka wote Tanzania nzima wameweza kupata elimu ya afya na hususani namna ya kujikinga na hata tiba kwenye magonjwa ambayo ni ya kuambukizwa na magonjwa yasiyoambukizwa. Na vile vile pia wamejifunza masuala mengine ya usalama mahali pa kazi, namna ya kupambana na majanga ya moto, masuala ya maadili, kwa lengo la kuwapa pia uwezo kwenye nyanja hiyo kufahamu mazingira ya kazi yanatakiwa yaweje na namna gani wanaweza kuepuka majanga kwa mfano ya moto yanapoweza kutokea. Lengo kuu ilikuwa ni kuhakikisha watumishi wanakutana kwa pamoja, kujifunza, kubadilishana mawazo, lakini hata kujadili kwa kina katika mada hizi muhimu ambazo zimetolewa.
Nishati safi.
Nishati safi na ubunifu katika usafirishaji ndiyo mpango mzima. Mpango mzima.
Mtazamaji, swala hili la maadili ni swala nyeti kabisa katika utumishi wa umma ambapo linawaongoza watumishi hawa wa umma katika utekelezaji wa majukumu yao la kila siku. Na mtazamaji, kama ujuavyo kwamba maadili ni kitendo cha kufanya jambo sahihi wakati sahihi na kwa mazingira sahihi. Na katika utumishi wa umma mtazamaji, tunapozungumzia maadili, zipo kanuni zile za maadili ya utumishi wa umma ikiwemo utii wa sheria, kufanya kazi kwa kuzingatia muda, lakini vile vile kuheshimu wateja na kanuni nyingine kadha wa kadha. Sasa miongoni mwa watoa mada ambao walishiriki katika mafunzo haya kwa watumishi hawa wa LATRA ni pamoja na Bi Mariam Kulenga ambaye alipata fursa ya kuelezea kuhusiana na masuala haya ya maadili pamoja na kwa namna gani watumishi hawa wa LATRA wanajibika moja kwa moja katika utekelezaji wa masuala haya ya maadili.
Leo nimetoa mafunzo ya maadili na uwajibikaji katika utumishi wa umma kwa wafanyakazi wa LATRA. Mafunzo haya ni muhimu sana, lakini pia ni takwa la kisheria. Taasisi waajiri wanatakiwa kuhakikisha watumishi wao wanapata mafunzo juu ya uadilifu katika utumishi wa umma. Lengo ni kuwakumbusha katika kutoa huduma bora, kutii serikali, kuwajibika kwa umma, kuheshimu sheria, matumizi sahihi ya taarifa. Kanuni hizi za maadili ni muhimu kwa watumishi wa umma kwa sababu kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2022 zinazungumzia ukiukwaji wa kanuni hizi ambazo matokeo yake yanaweza kusababisha mtumishi akachukuliwa hatua za kinidhamu. Itapelekea wananchi kukosa huduma ambayo ni bora. Lakini wakati mwingine unakuta kucheleweshewa huduma kwa wananchi, lakini taasisi itaharibu sifa na sifa nzima ya serikali, kwa sababu serikali inategemea hizi taasisi za umma zitoe huduma bora kwa wananchi ili wananchi waone kabisa kwamba wanapata huduma kutoka kwa serikali yao.
Nishati safi.
Nishati safi na ubunifu katika usafirishaji ndiyo mpango mzima. Mpango mzima.
Mtazamaji, kwa nyakati tofauti baada ya kupatiwa mafunzo haya, watumishi wa LATRA wameshukuru Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA chini ya uongozi mahiri wa CPA Daktari Habibu Juma Suluhu ambaye aliona ni muhimu kwa watumishi hawa kuweza kupatiwa mafunzo haya ili kuwakumbusha kuhusiana na masuala mbalimbali kama masuala ya afya, maadili na mambo mengine kadha wa kadha. Hapa twende tukuwasikilize na maoni yao ili tuweze kufahamu yale ambayo yapo moyoni mwao. Karibu.
Kwanza na ishukuru management pamoja na uongozi wa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini kwa kuandaa semina kwa watumishi wake. Semina ambayo tumepata fursa ya kujifunza mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na elimu ya magonjwa mbalimbali kama vile elimu ya virusi vya ukimwi pamoja na ukimwi, elimu juu ya magonjwa sugu yasiyoambukiza kama vile kisukari na presha. Lakini vile vile tumepata nafasi ya kujifunza kuhusu maadili kazini, kuhusu mapambano dhidi ya rushwa, kuhusu usalama mahali pa kazi na mambo mengine mbalimbali ambayo kimsingi yametuongezea uelewa na kutujenga katika utumishi wetu wa umma.
Naishukuru management kwa kutuandalia semina yenye mafunzo mbalimbali. Tumepata kujifunza vitu vingi. Kutokana na mafunzo haya ya maadili katika utumishi wa umma, tumejua mavazi fulani kama mtumishi wa umma hutakiwi kuvaa na mavazi fulani kama mtumishi wa umma unatakiwa uvae. Pia njia mbalimbali za kupambana na rushwa. Mfano, mteja anaweza akaja akakupa kitu chochote, kumbe ana nia ovu ya kukufanya wewe umsaidie maombi fulani katika shughuli zake.
Ndani ya mafunzo haya tumepata kuelimishwa juu ya afya zetu, tumepata pia kuelimishwa juu ya maadili ya watumishi wa umma, pia tumejifunza namna ya kukabiliana na masuala ya rushwa mahali pa kazi. Management imesaidia sehemu kubwa kuwapa wafanyakazi wake nafasi kama ya kupima afya. Watu wengi huwa hatuna muda wa kwenda kupima afya zetu, lakini management imetoa nafasi kwa wafanyakazi wake kupata nafasi hiyo ya kupima afya zao.
Nishukuru kwanza mamlaka kwa kutupatia mafunzo haya wafanyakazi kwa kupata muda wa kujifunza magonjwa mbalimbali yanayoambukiza na yasiyoambukiza. Lakini kubwa zaidi ambalo nimejifunza katika semina hii ni ile swala la kufanya mazoezi, hasa kwa sisi ambao tunatumia muda mrefu sana kazini tukiwa tumekaa na kupata muda wa kuweza kufanya Mazoezi japo hata siku mbili tu katika wiki, yani Jumamosi na Jumapili.
Kwa niaba ya watumishi tunawashukuru sana Bodi ya Wakurugenzi wa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, Mkurugenzi Mkuu, management kwa kuandaa mafunzo haya, kwani imetoa fursa kubwa kwetu sisi kama watumishi kukumbushwa, si kwamba hatujui, hasa masuala ya uadilifu kazini, masuala ya kupambana dhidi ya rushwa, masuala ya kuhudumia wateja kwa wakati, kuzidi matarajio yao, kwamba unavyokuwa unahudumia mteja uepuke kuchezea simu. Ukifika mteja, hata kama una shughuli nyingine, msikilize kwanza. Lakini pia imetoa fursa kubwa kwa sababu kuna baadhi ya watumishi ambao huwaga hawako tayari kupima. Jana tumepima na kupata majibu yetu, tunashukuru Mungu. Lakini pia ni fursa kwa sababu kama una changamoto nyingine, kwa mfano magonjwa ya moyo, pressure na nini, na unapewa nafasi nyingine. Tunawaomba management pamoja na bodi ya wakurugenzi mafunzo haya wawe wanayaandaa ikiwezekana kwa mwaka hata mara mbili, mwanzo wa mwaka na katikati ya mwisho wa mwaka wa fedha. Asante sana.
Nishati safi.
Nishati safi na ubunifu katika usafirishaji ndiyo mpango mzima. Mpango mzima.
Mtazamaji, karibu katika kipengele chako cha Bonga na LATRA, ambapo hapa unasikia sauti mbalimbali za wadau ambazo zimelenga kueleza yale mambo mbalimbali ambayo yanaweza yakaboresha sekta hii ya usafiri ardhini hapa nchini. Na pia kipengele hiki, mtazamaji, kinatumika kama sehemu ya kupata mrejesho wa yale LATRA ambayo inayatekeleza ili mwisho wa siku kuweza kuyapokea na kuyafanyia kazi ili kuhakikisha kwamba sekta ya usafiri ardhini inakuwa yenye tija na manufaa kwetu sisi sote. Na mtazamaji, wiki hii kipengele hiki cha Bonga na LATRA kimekutana na Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, mbunge na naibu waziri Wizara ya Uchukuzi, ambaye hapa anaelezea jitihada za serikali za kusajili na kuthibitisha madereva wa vyombo vya moto kibiashara pamoja na faida zake.
Kufuatia ajali nyingi nchini ambapo Watanzania wengi wanakufa bila wakiwa hawana makosa, tumeamua kufanya utaratibu wa kuthibitisha madereva, na bunge hili, Mheshimiwa Naibu Spika, limepitisha sheria sura 413 kifungu cha 5(1)(d) kuhakikisha kwamba LATRA imepewa mamlaka, dereva anarudi anathibitishwa, anafanya mitihani na kisha akithibitishwa anakwenda kuendelea kufanya kazi yake. Lengo ni nini, Mheshimiwa Naibu Spika? Lengo ni kuhakikisha kwamba wale madereva wanakuwa competitive, tunawapima. Na utaratibu huu kwa wanaotoa huduma mbalimbali kwenye nchi yetu hufanya hivyo. Mfano madaktari pamoja na kusoma miaka 5 bado wanapata leseni. Ukienda hata kwa wanasheria ambao wanasoma mahakamani pamoja na kusoma vizuri bado ukienda mahakamani kule kila mwaka wanapata leseni ili waweze kuthibitishwa. Hata ukienda kwa wahandisi pamoja na kusoma lakini bado wanapata pia vyeti vyao vile vya kutambulika rasmi. Kwa lengo letu ni jema ili kuona yule dereva, je, kweli taaluma hiyo anayo, alipata leseni kwa namna ambayo iko sahihi. Na Naibu Spika, hawa madereva wanapokuja wameshawekewa, LATRA imejenga mfumo, imeweka maswali karibu 1000, wanayasoma mara kwa mara, kisha anapewa masaa 3 anafanya, akipata 70% automatically sasa anaweza kudhibitisha na kuendelea na kazi yake. Akifeli mara tatu, huyo dereva anarudishwa kwenda kujifunza upya. Na tangu tumeanza mfumo huu takriban madereva 7599 wamefanya mitihani na 54% wamefaulu. Wale ambao hawakufanya vizuri tayari wanaelekezwa namna ya kufanya, na sasa wanaweza kufanya mitihani hii nchi nzima. Kwa lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba taaluma hii ya madereva wanakuwa ni watu wenye weledi, wenye uwezo, ili kulinda uhai wa watu wetu kama ambavyo serikali ya awamu ya 6 ilikuwa imeahidi kulinda raia na mali zake. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nishati safi.
Nishati safi na ubunifu katika usafirishaji ndiyo mpango mzima. Mpango mzima.
Mtazamaji, kama ujuavyo kwamba rushwa ni adui wa haki, na katika nyakati tofauti Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akiwasisitizia watumishi wa umma kuepukana na vitendo hivi vya rushwa, kwa sababu vitendo vya rushwa vimekuwa vikirudisha nyuma maendeleo hata katika sekta hii ya usafiri ardhini hapa nchini. Na katika mafunzo haya, mtazamaji, pia watumishi wa LATRA walinufaika kufahamu masuala mbalimbali ya rushwa ikiwemo vichocheo ama visababishi mbalimbali vya rushwa na namna kuweza kujikinga na vitendo hivyo, ambapo Bi Marcela Saru ambaye ni afisa uelimishaji kutoka taasisi Ya kupambana na kuzuia rushwa, ambaye yeye alitoa elimu hii ya kuhusiana na masuala haya ya rushwa kwa watumishi hawa wa LATRA. Twende tukamuone na kumsikiliza yale ambaye aliyofundisha kwenye semina ama mafunzo haya.
Nimefurahi leo hii kujumuika na watumishi wa LATRA na kuweza kuwapatia elimu ya mapambano dhidi ya rushwa, umuhimu na msisitizo mkubwa ikiwa kwenye kuzingatia na kuishi maisha ambayo ni ya kiadilifu, yasiyojihusisha na vitendo vya rushwa. Aidha, katika maisha ya utumishi wa umma ni muhimu kuzingatia kwamba wanapotoa huduma basi wanajiepusha na vitendo vya rushwa kama ambavyo vimeainishwa kwenye sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 iliyorejewa mwaka 2024 ambayo inataja na kueleza takriban makosa 24 ya rushwa. Hivyo watumishi wa LATRA kama sehemu ya watumishi wanaotoa huduma kwa jamii na kama sehemu ya taasisi ambayo inategemewa na taifa letu katika kutoa huduma, basi ni muhimu wakazingatia sheria katika kutoa kwao huduma.
Mtazamaji, mahala tunapofanyia kazi yapaswa kuwa salama bin salmin, yani yapaswa kuwa na vihatarishi vyovyote vile ambavyo vinaweza kuharibu mazingira yaliyopo ama yanaweza kuhatarisha maisha ya yule ambaye anatoa huduma na yule ambaye anapokea huduma. Katika mafunzo haya, mtazamaji, watumishi wa LATRA walipata kufahamu vihatarishi mbalimbali vilivyomo katika mazingira yao ya kazi, ambapo kupitia Bwana David Elisha ambaye ni afisa kutoka kwa Wakala wa Usalama na Afya Mahala pa Kazi alielezea kuhusiana na vihatarishi mbalimbali katika mazingira ya kazi kama ifuatavyo.
Mafunzo haya yalijikita katika kuwapa uelewa wa masuala mbalimbali yanayohusu vihatarishi katika maeneo yao ya kazi. Tulijikita hasa katika kuangazia kazi zao hasa zile za kiofisi wanazozifanya. Tukafafanua kwa undani kitu ambacho tunakiita ni sedentary health culture au sitting disease, namna ambavyo wanaweza wakaepukana na hiyo sitting disease ambao wengi wao kwa sababu ya kukaa muda mrefu wanatengeneza magonjwa kazini, wanapata stress. Tukaelekezana namna gani tunaweza tukajiepusha na vitu kama hivyo, na nikawapa principle moja nzuri ambayo kwa wale wanaokaa ofisini nikawaambia, ukishakaa kwa dakika 20, inuka nenda mahali ambapo unaweza ukatazama kwa umbali wa futi 20 tena kwa muda wa sekunde 20. Tunaita 20-20 rule. Inamsaidia kupunguza pia yale maumivu ya macho. Watu wengi wanaokaa sana kwenye screen wanapata changamoto ya maumivu ya macho, maumivu ya kichwa. Hiyo 20-20 rule itawasaidia. Lakini tukaelekezana pia namna ambavyo wanaweza wakajilinda na kutokuwa visababishi vya madhara katika maeneo ya kazi. Tukajadili zile tabia kazini ambazo ni hatarishi. Tukaangazia namna ambavyo kuna baadhi ya wafanyakazi wanaweza wakawa na tabia hizi. Kwa mfano, wakawa na tabia ya kuja kazini wakiwa wanaumwa kwa sababu tu ya benefit ambazo wanazopata akija kazini. Mtu anaamua ajisacrifice aje kazini, anaumwa, ni mgonjwa, ana magonjwa yale ya kuambukiza kwa njia ya hewa, akaja kazini vivyo hivyo akawaambukiza wenzake.
Watumishi hawa wa LATRA vile vile walipata fursa na wasaa wa kufahamu kuhusiana na majanga mbalimbali ya moto ambayo yanaweza kujitokeza katika mazingira yao ya kazi na namna bora ya kuweza kukabiliana nayo, ambapo Mohamed Selungwi yeye ni afisa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hapa Tanzania alipata wasaha madhubuti kabisa wa kutoa nondo hizi muhimu kwa watumishi hawa kama ifuatavyo.
Tumeelezea sayansi ya moto kwa ufupi, lakini tukaelezea mbinu mbalimbali za uzimaji moto, lakini pia tukaelezea matumizi ya vifaa vya kuzimia moto ambavyo vilivyokuwa ndani ya jengo hili, vile vifaa ambavyo vipo ndani ya jengo na vifaa ambavyo vya kubebeka ambavyo tunaweza tukavitumia katika kuzimia moto wa awali. Na baada ya hapo tulielekezana taratibu za maokozi, tunasema evacuation drill kwa kifupi. Ikitokea dharura, wafanyakazi waweze kupitia kwenye ngazi kushuka chini kama taratibu za dharura. Lakini tukafika katika eneo la emergency assembly point ambapo watu watakusanyikia, na hapo tukafanya practical au tukafanya mazoezi ya vitendo ya kuzima moto tukitumia kifaa cha kuzimia moto aina ya carbon dioxide, lakini tukatumia kifaa cha kuzimia moto aina ya dry powder, na vile vile tukatumia kifaa cha kuzimia moto aina ya fire blanket. Na hapo tuliishia hapo kwa leo katika upande wa hili zoezi la uzimaji moto au kupata elimu ya majanga mbalimbali dhidi ya majanga ya moto au kipindi dharura inapoweza kujitokea.
Mtazamaji, mafunzo haya yamefanyika katika ofisi zote za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA Tanzania Bara, ikiwemo mkoa huu wa Dar es Salaam, ambapo tunakutana na Bwana Pateli Ngereza ambaye ni kaimu meneja leseni usafiri wa barabara, ambapo hapa Bwana Ngereza yeye anaelezea ni kwa namna gani mafunzo haya yanaenda kuongezea tija katika utendaji wao wa kila siku.
Kwa siku mbili hizi tumejifunza masuala yanayohusu afya pamoja na masuala mengine ambayo yanahusu utendaji wetu wa kazi. Na katika eneo la afya tumejifunza jinsi ya kudhibiti VVU na ukimwi, lakini pia yale magonjwa sugu yasiyoambukizwa ikiwepo sukari, ikiwepo kansa, na tumeweza kuelimishwa vya kutosha juu ya namna bora ambayo tunaweza tukajikinga, na hii ikiwa ni sehemu ya kutekeleza mwongozo wa serikali wa kufanya udhibiti wa magonjwa hayo yanayoweza kupunguza utendaji kazi kwa wafanyakazi. Kwa kipekee tuishukuru management kwa kudhamini na kuwezesha mafunzo haya kufanyika, na haya yote ni kuwawezesha wafanyakazi wake waweze kuwa salama na waweze pia kuwa na ufanisi katika utendaji wa kazi katika popote pale ambao wanafanya kazi. Lakini pia kuhakikisha kwamba kuna usalama wa wafanyakazi pamoja pia na rasilimali zozote ambazo zinatuzunguka katika maeneo yetu ya kazi. Kwa hiyo tuipongeze management kwa kutufanikishia mafunzo haya, lakini pia tuitoe rai kwa wafanyakazi kwamba wakafanyie kazi yale yote ambao wamejifunza.
Nishati safi.
Nishati safi na ubunifu katika usafirishaji ndiyo mpango mzima. Mpango mzima.
Nishati safi na ubunifu
Ndiyo mpango mzima.
Mtazamaji, wakati wako wa kunyakua kitita cha shilingi 50,000 kutoka LATRA ndio huu, ndio ni kitita cha shilingi 50,000 ambapo unaipata kwa kufuata vigezo na masharti kama ifuatavyo. Mosi, unapaswa kutazama kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kutoka runinga yako. Pili, unapaswa kuwa wa kwanza kujibu kwa usahihi swali ililoulizwa katika mitandao yetu rasmi ya kijamii. Na tatu, unapaswa uwe umetufuatilia, yani umetufollow katika kurasa zetu rasmi za mitandao ya kijamii. Na mtazamaji, swali la wiki iliyopita tuliuliza swali lifuatalo. Tulisema taja faida na vigezo vya mhudumu ama wahudumu wa vyombo vya moto kwa biashara kusajiliwa na LATRA. Na mshindi wa swali mtazamaji ni Bwana Maganga Star. Kongole nyingi sana kwako Bwana Maganga Star. Swali la wiki hii ambapo swali letu linasomeka kama ifuatavyo. Tuambie lengo la mafunzo haya iliyotolewa kwa watumishi wa LATRA, lakini vile vile taja mada mahususi ambazo zimetolewa katika mafunzo haya.
Nishati safi.
Nishati safi.
Mtazamaji, hakika hakuna marefu yasiokuwa na ncha, na kwa nukta hii kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo ndipo kimetia nanga. Kumbuka leo mtazamaji, tulikuwa tunaangazia kuhusiana na mafunzo kwa watumishi wa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ambayo imetolewa kwa lengo la kuwakumbusha kuhusiana na masuala mbalimbali ikiwemo masuala mazima ya afya, maadili, uadilifu, masuala ya usalama mahala pa kazi na masuala ya magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo VVU, ukimwi pamoja na masuala haya ya saratani, ambapo watumishi wa mamlaka hii ya LATRA wamekumbushwa kupima afya zao mara kwa mara na wasisubiri kupata dalili za maradhi ndipo waende katika vituo vya afya. Kwa sababu tumeona mtazamaji, watumishi hao wa LATRA wenyewe wamekiri kwa vinywa vyao kwamba mafunzo haya yamewakumbusha kuhusiana na masuala ya maadili, lakini vile vile yamewajengea uwezo wa kuweza kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni za utumishi wa umma zilizopo. Mtazamaji, kumbuka mwisho wa kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo wiki hii ndio mwanzo wa maandalizi mazuri kabisa wa kipindi kijacho cha Usafiri na Maendeleo, ambapo vipindi hivi vinaandaliwa kwa uweledi wa hali ya juu ili kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji wetu unapata kuelewa kuhusiana na masuala yote yanayohusika ama masuala yote ambayo yanalenga kuboresha sekta hii ya usafiri ardhini hapa nchini. Kumbuka LATRA inapatikana katika mitandao ya kijamii kama ambapo unaiona katika runinga yako hapo chini, lakini vile vile tuna tovuti yetu inapatikana kwa anwani ya www.latra.go.tz. Usisite kutembelea katika tovuti hii kwa sababu utapata kufahamu masuala mbalimbali ikiwemo huduma mbalimbali ambazo LATRA inazitoa. Mimi ni Binti Jumbe, hadi wakati mwingine nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vinavyofuata. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. Kwa heri kwa sasa.
Pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA ni taasisi ya
Kama unaamini kama mimi kwamba nishati safi katika usafirishaji ndiyo mpango mzima, tunapiga kofi moja moja la kuunga mkono. Pa, pa. LATRA wametufundisha namna ya usafiri salama na rafiki wa mazingira. Tumejifunza katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Lakini mheshimiwa, kupitia app ya LATRA tumejifunza kwamba ile hofu ya kujua ndugu yako yuko wapi, amefika wapi sasa hivi, gari hilo liko wapi, kumbe tumekwenda kwenye usafiri endelevu. Sasa hivi kila kitu unapata kwenye kiganja. Tumejifunza kupitia maonyesho haya. Huna haja ya kumpigia kondakta kumuuliza abiria wangu yuko wapi. Kila kitu kipo kwenye kiganja, unaangalia basi lipo, nafasi zipo, linaondoka saa ngapi, liko wapi, limefika saa ngapi. Hii ni kazi kubwa. Nikasema Mheshimiwa Waziri Mkuu, siwezi kukaa nalo hili, lazima nikufikishie na lazima tuwapongeze LATRA. Piga makofi kwa kazi kubwa kwa LATRA.